Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi kutoka sekta binafsi, viongozi kutoka tasnia ya habari, viongozi wa dini, viongozi kutoka asasi za kiraia, mashirika ya umma, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Bashiru Ali, katibu mkuu wa CCM, tunapenda kwa dhati kwanza kutoa pole nyingi sana kwa familia, kwa ndugu, kwa jamaa na sote tuliopatwa na huu msiba, msiba wa kitaifa. Na ningependa nianze kwa kusema mambo mawili. Moja, kwenye Chama cha Mapinduzi tunafundishwa kwenye uchumi na biashara kuna aina mbili za matajiri. Aina ya kwanza, nitasema kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, ni watu wanaitwa national bourgeoisie, yani watu ambao wamebarikiwa utajiri, wazalendo wa taifa, na wanatumia utajiri wao katika taifa wanaishi na kusaidia watu wao. Aina ya pili wanaitwa comprador bourgeoisie. Hawa ni matajiri wamepatapata hivi kwa ujanja ujanja, na lengo lao kuu ni kujinufaisha wenyewe. Mzee Mengi kwa hakika alikuwa national bourgeoisie, mtu ambaye alibarikiwa neema ya utajiri. Katika serikali ya CCM, Mzee Mengi alikuwa mshauri mkubwa sana wa masuala ya uchumi na biashara. Alikuwa daraja kati ya sekta binafsi, Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kila palipokuwa pana mkwamo, kwa haraka sana kabla mambo hayajaharibika, Mzee Mengi alikuwa kiungo kati ya chama na serikali yake na wadau wa sekta binafsi ambao chama chetu kinaamini sana. Uchumi wetu unategemea sana ukuaji imara na madhubuti wa sekta binafsi. Mzee Mengi, Mwalimu Nyerere anasema mwaka 67 kuhusu dhana ya matajiri wa jamaa. Anasema katika jamii ambayo haijapangwa vizuri, a socialist millionaire is a rare phenomenon. Tafsiri rahisi ya Kiswahili, katika jamii ambayo haijakaa vizuri, kuwa na tajiri mjamaa ni kitu kinatokea mara chache sana. Katika mazingira mazuri ambayo tumeendelea kuyajenga, tunayo bahati na tunajivuna kwamba Mzee Mengi alikuwa bilionea, milionea, mjamaa. Na kwetu CCM ujamaa ni imani, na maisha yote ya Mzee Mengi ameishi imani ya chama chetu ipo kwenye mambo matatu. Moja ni usawa wa binadamu. Hotuba zote zilizosemwa hapa, sote tutadhihirisha ya kwamba katika maisha yake Mzee Mengi alihangaika kuhakikisha kila binadamu pasina kutazama hali yake, nafasi yake, anakuwa sawa na wengine. Mbili, utu wa binadamu. Katika maisha ya Mzee Mengi na katika hotuba zote zimesemwa hapa, sote tutathibitisha ya kwamba kama yuko mtu mmoja alikuwa kwa Kwa mwaka mara moja mara mbili atakaa na watu wenye ulemavu, akawapa faraja, akawaonyesha ya kwamba tuko pamoja. Utu wa binadamu ndio msingi wa ubinadamu. Hata waliokuwa wana shida zaidi hakuona tatizo kutumia uwezo ambao Mungu alimsaidia kusimama na wao. Imani ya tatu inasema ujamaa na kujitegemea. Mzee Mengi ametufunza jambo, tusikate tamaa, tupambane kama mtu, kama taasisi na kama taifa. Ametufundisha hata yeye alianza kidogo kwa haki na Mungu akambariki akafika alipofika, na leo sote tumekutanisha tunakiri Mzee Mengi alikuwa mtu madhubuti, mtu makini ambaye ametuonesha ya kwamba inawezekana. Mwisho, sio siri, kwenye chama chetu tuna bahati, watu wote mashuhuri ni wana CCM. Mzee Mengi alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada wetu, na wala hakujificha, na alikuwa rafiki mkubwa wa mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 tulikuwa tuna namna fulani hivi ya siasa ilikuwa haijaenda vizuri. Katika mafanikio makubwa ya chama chetu kutoka 2015 mpaka leo, ushauri wa mzee huyu tumeuzingatia na kuutumia sana. Rai yangu kwetu sote, tusiishie kuhuzunika na kunungunika, na nawaombea familia Mungu awape moyo mkuu, na tutasimama na ninyi. Tuendelee kuishi dhamira njema, malengo mema na mazuri ambayo Mzee Mengi ametuonyesha mfano kwamba inawezekana. Na sisi kama chama tutaendelea kuwa pamoja na ninyi kusimamia yote, kuielekeza serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.